Usikate tamaa ARYANA, bado mapema sana, jaribu tena. Wewe ndo ARYANA, wewe ndo ARYANA mtoto wa Konsolata, wala hujasingiziwa. Umeona umebadilika, wewe ni mshindi. Haya, rudi katika umbile lako la kawaida, Chala anakuja. Nimeweza? Ndiyo, lazima uweze, kwa sababu wewe ni mshindi siku zote. Aya, sawa. Vipi, umeona walipoelekea?
Ndiyo, nimeona wanapoelekea. Wanaelekea mashariki. Wanasema watatusubiri huko kwa muda mpaka tutakapofika.
Vizuri sana, waache waende huko, ila siku tukija kuonana nitawajulisha mimi ni nani.
ARYANA, kwani wewe ni nani na kwa nini unajiamini kiasi hichi mbele ya wachawi kama wale?
Najiamini kwa sababu mimi ni ARYANA, na kuahidi nikija kukutana nao, kitu nitakachowafanya, kila nyumba hichi kijiji itaandika historia, na sio kwa mdomo tu, hadi kwa maneno.
Naomba nikuulize swali kama utojali. Wewe ni mchawi?
Unataka kujua mimi ni nani?
Ndiyo, nataka kufahamu wewe ni nani, kwa sababu katika moyo wangu na wasiwasi sana. Pengine nikikujua nitajiamini.
Usijali, bado muda mchache tu utajua mimi ni nani.
ARYANA, pia samahani sana nikutamkia maneno ambayo yalikukwaza. Naomba samehe dhambi zangu, sikukusudia.
Chala, wala hakuna shida. Anayekutaka si mimi, ila yupo anayekutaka.
Kuza, najua unaelewa kinachoendelea katika kijiji hiki.
Ndiyo, nafahamu kuhusiana na Chala kuondoka na yule binti mwenye laana.
Nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako, maana babako alikuwa mwindaji sana katika kijiji hiki.
Hata wewe umelisi nyayo za baba yako. Nilikuwa na kuomba nisaidie kumtafuta Chala popote alipo. Nataka tumuinde kama tunavyoenda mnyama, alafu tumuue kama tunavyoua wanyama wengine.
Kwa nini tumtafute Chala na tumuue wakati tuna uwezo wa kumkamata na tukamrudisha kapata adhabu na yule binti kauawa?
Nasema hivyo kwa sababu na mamlaka kuzungumza hivyo, maana muda sio mrefu naenda kuwa kamanda wa kijiji hiki. Na pia kaa fikiria, ukiwa na mimi kuna vitu utavipata, lakini ukiwa upande wa Chala kitakachokukuta patana nacho. Ukipata jibu utanitafuta.
Unaamini anachokizungumza? Nakuuliza tena, unaamini maneno anayozungumza na umechukua maamuzi gani mpaka sasa?
Hakuna. Kwani umesikia tuliyoyaongea?
Nimesikia kila kitu, kwamba Ndimu anakwenda kuwa kamanda wa kijiji hiki. Ina maana atavaa kofia yangu mimi. Wewe huoni kama ukiwa upande wake utakuwa kamanda mkubwa kama yeye?
Hapana, mimi siwezi kuondoka upande wako hata siku moja. Lakini Chala, kwa nini usimrudishe ARYANA kauawa kijiji kinusurike?
Kuza, siku zote wakati unapiga hatua kusogea mbele, lazima unapiga kwa mahesabu, na ukiwa unapiga hatua kwenda mbele, kuna watu wanapiga hatua kukufuata nyuma. Labda nikuulize swali, unajua laana ni nini?
Laana ni ishara inayoonyesha pindi mtoto mdogo anapozaliwa na inabidi auawe anapozaliwa.
Sawa. ARYANA akazaliwa jana?
Hapana.
Ana miaka mingapi?
15.
Ana miaka 15. Sasa kama ARYANA hajazaliwa jana, inawezekanaje auawe akionekana ni mtu mwenye laana aliyakuwa ameishi miaka 15 katika kijiji hiki?
Lakini hizo ni mila na desturi.
Sasa kwa kuwa umeamua kwa upande wangu, basi amua kwa upande wangu, alafu tufungue ukweli uliokuwepo umejificha.
Sawa, mimi niko upande wako na siwezi kukusaliti hata siku moja.
Hapa sitaki tuongee sana. Tulipo na ARYANA hatujala chochote mpaka sasa. Kama unaweza kunisaidia mazingira yoyote yale, naomba tusaidie.
Sawa, nakusaidia. Vipi, ARYANA ni mzima?
ARYANA anaendelea vizuri, hana tatizo lolote.
Sawa, naomba basi uingie ndani Nifike shamba nikuletee chochote kitu.
Sawa.
Selina,
Abe.
Mwakati.
Tatishi, karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri mwenyewe.
Selina, kuna jambo limeleta.
Jambo gani?
Najua unajua kinachoendelea katika kijiji hiki. Kwa kakako kaondoka na ARYANA. Shida sio kakako. Shida tunamtaka ARYANA ili kuepukana na matatizo ambayo yatatokea katika kijiji hiki. Wewe niambie tu kama unajua alipo.
Unahisi kwamba nitakuwa nimemficha ndani?
Sina hisia kama hizo, ila nimekuuliza tu kwa sababu wewe ndo ndugu yake pekee, hakuna mwingine anaweza nikatoka hapa kumfuata kumuuliza. Ndio maana nimekuuliza, unajua kakako alipo?
Wewe ni rafiki yake na kakaangu. Kama wewe ufahamu kakaangu alipo, hata mimi sifahamu.
Selina, alafu kingine naenda kuwa kamanda ya kijiji hiki. Nishatuma sana maombi juu yako. Nishaongea sana kuwa mimi nakuhitaji katika maisha yangu. Muda sio mrefu naenda kuapisha kuwa kamanda ya kijiji. Uone kama ukiwa mke wangu unaweza ukapata matunda katika kijiji hiki. Utaheshimika. Ukipita kila kona, mke wa mheshimiwa. Uone kama shavu hilo. Ishi na mimi Selina, upate matunda bora kutoka kwa kamanda Ndimu Chachu.
Asante kwa kunipenda, lakini samahani kwa hiki nitakachokujibu. Hebu nitazame kwanza. Mimi na wewe tunaendana? Alafu kitu kingine, mimi sina akili fupi kama ulivyo wewe. Alafu siwezi kuwa na mtu mfupi kama wewe ulivyo. Na inabidi ujiangalie. Na kuanzia sasa hivi ukiniona napita kulia, pita kushoto. Na habari za kakaangu sitaki kuzisikia kuanzia sasa.
Unataka kufa eh? Unazungumza maneno gani mbele yangu wewe? Unanijua vizuri. Sasa nisikilize. Huyu kaka yako kijiji kishatoa taarifa tunaenda kumuua. Sikutaka nikuumize hata kidogo, kwa sababu uko ndani ya moyo wangu. Lakini sasa hivi upo kwenye kitabu cha hukumu. Lazima nikuue kama nitakavyomuua kaka yako. Msaliti mkubwa wewe.
Umeua kitana kuna tupu yale huko kweli. Alafu mbona kama tumepoteza?
Hatimaye swala tunayemkimbiza ni mjanja kuliko sisi. Inaonyesha tulipolala sisi mwenzetu wameamka kitambo sana. Ila ARYANA, huu ni mwanzo tu. Una ujanja wa kunikimbia zaidi ya hapo ulipofika. Lakini ARYANA, utalipia kwa kunidanganya. Utalipia kwa hiki ulichokifanya. Tushaingia choo cha kike sasa. Turudi.
Mashamba ya huku yana matunda mazuri sana.
Ila wewe unabidi uwe makini hivi unavyotoka toka.
Hamna shida, mimi ndo kamanda wa kijiji. Kwa hata kama kuna mtu ananikuta sehemu, karibu.
Asante
Tamu.
sana. Au kwa sababu sijala muda.
Hamna, pia hata hivyo ulikuwa na njaa sana. Kula kula kula. Alafu ARYANA, Ndimu bado anaishi. Ulivyozania sivyo.
Kwa nafikiri sijui kama bado anaishi. Najua vizuri. Ila tu sikuwa na nia kumuua. Lile lilikuwa ni onyo. Ila kama bado ataendelea kunifuatilia, nitamuonyesha.
Sasa kwa nini uliniambia kwamba amekufa na kufanya roho yangu isiwe na amani kabisa?
Nilikwambia vile libaki tu na mimi.
Ningekuwa na zana ningekuendea mnyama na ungepata kitoweo jioni, lakini sina zana ya kuendea hata moja.
Kweli? Basi mimi nitakutafutia, maana napenda nyama.
Utapata wapi?
Wewe subiri, nitakutafutia.
Haya. ARYANA, kuna jambo natamani kufahamu. Nahisi kama nikijua moyo wangu utakuwa na amani sana. Ulisema kwamba anayonipenda sio wewe, Ni mwingine. Sasa kwani hapa kwenu kuna ndugu yako ambaye mnafanana naye alikuwa anaishi hapa? Ina maana mmezaliwa mapacha nyinyi?
Hamna Chala, mimi nimezaliwa peke yangu. ARYANA mtoto wa Consolata.
Unazidi kunichanganya sana, kwa sababu najiuliza, nimekutana na wewe pale ukanitamkia maana unanipenda na tuanze familia, na ukasema kuna chakula unatamani kunipa, nikakataa. Inakuwaje unigeuke? Au unanichukulia mimi kama kasongo?
Yule ni mimi, ila anayekutaka sio mimi.
Vipi, unaendeleaje shujaa wangu? Na mbona upo hivyo? Kuna shida gani?
Mimi sipo sawa, kwa sababu mimi nimeanza kudharaulika, angali bado hujanisimika kuwa kamanda kijiji. Mimi leo nadharaulika, natukanwa na raia wa kawaida. Wewe unaona ni sawa?
Nani anayeleta dharau mbele yako shujaa wangu?
Selina mdogo wake Chala, mimi nimemfuata kumuuliza, unajua Chala alipo? Maana tetesi zimevuma katika kijiji hiki. Yeye anajua kakaka alipo, yeye ndo anampelekea chakula. Lakini cha ajabu kanitukana, kaongea maneno ya ovyo kwa mimi sifai kuwa kamanda kijiji hiki. Wewe unanisa alichonifanyia?
Lakini Ndimu, shujaa kweli hapaswi kuwa na maamuzi ya haraka sana, wala hapaswi kuwa na maamuzi ya hasira. Kuhusiana na Selina niachie mimi, maana najua nini cha kuwafanya wasaliti. Kama Selina ameongea maneno hayo juu yako, Selina naye ni msaliti na unajua nini kinachofuata kwa wasaliti.
Basi sawa, hiyo nafasi ya kumwadhibu Selina naiomba hiyo,
Sawa, lakini sitakupa hii nafasi. Mimi ndio nina mamlaka ya kufanya chochote kwa msaliti na sio wewe Ndimu. Kwa hiyo niachie mimi, nitajua nini cha kumfanya msaliti Selina.
lakini alichokifanya sio sawa.
Naelewa.
Yatakuwa sawa tu.
Mwakata.
Mwakatauli.
Katicha.
Ah, Selina, karibu. Na mboni ghafla hivi, na sio kawaida yako mrembo kama wewe kuzunguka hivi. Lazima kutakuwa kuna tatizo.
Ndiyo, najua sio kawaida yangu, ila nina shida. Kuna kitu kimenileta hapa.
Ni tatizo gani?
Maungu, hivi una taarifa zozote kuhusiana na Ndimu kuvalisha kofia ya ukamanda wa kijiji?
We ni nani aliyekupa hizi taarifa?
Ni Ndimu mwenyewe amenifuata na ameniambia yeye mwenyewe kwamba muda sio mrefu anaenda kuvalisha kofia ya ukamanda wa kijiji, na amenitishia sana. Anahitaji kimapenzi na pia anadai kuwa anataka kunioa, ingawa mimi sihitaji hilo.
Haiwezekani kitu kama hicho, mtu kuvaa kofia ya ukuu ingalikuwa hajachaguliwa na mizimu.
Naona mnapanga mipango ya usaliti hapa kijijini,
Hapana, ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu maendeleo ya hichi kijiji na sio vingine.
na ni bora iwe hivyo tu. Selina, binti mrembo hapa kijijini, kijiji chote cha Songwe hakuna mrembo kama wewe, na nilitegemea katika mashindano ya Mlimbwende wewe ndio utageuka kinara, lakini nimekosea. Nasikitika kuona utakufa kama kakaako, tena utakufa kama msaliti wa hiki kijiji, kwa sababu umemsema vibaya kamanda wangu.
Mtabiri, haiwezekani kufanya maamuzi kama haya, ingali huyo sio msaliti. Msaliti ni kaka yake.
Oh, inaonekana unakijua kijiji sana kuliko mimi. Maungo, sheria ya kijiji inasema yeyote atakayejulikana ni msaliti wa kijiji inabidi afe yeye pamoja na ukoo wake wote. Na Chala ni msaliti.
Nyoka!